قال: قال صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء وصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه. Ahbab, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laiti wangelijua watu faida na thawabu zinazopatikana katika adhana, kuadhini, yule muadhini anayekuja hapa, laiti watu wangekuwa wanajua malipo yake mbele ya Allah na malipo yaliyoko katika kuswali huu mstari wa kwanza, kisha wasipate fursa kila mtu kwa kugombania, ingelipigwa kura, nani aadhini, nani aswali mstari wa kwanza. Nipeni dakika zenu 3 au 4 hapa. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu vilivyo bora ni mtu kuchukua nafasi pia ya kuadhini, kwa sababu huyu anawaita watu katika kheri, anawazindua. Tambih, adhana ni tambihul ghafilin, inawazindua walioghafilika. Na ndio kwa maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, atwalu nas a'nakan yawm alqiyama almuadhdhinun, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya Mtume asema almuadhdhinuna atwalu nas a'naqa yawm alqiyama, wale wenye kuadhini siku ya Kiyama shingo zao zitakuwa ndefu. Unaweza ukajiuliza hizi shingo ndefu zinakuwa vipi? Yaani ni maana hawa watu daraja yao ni ya juu na malipo yao ni ya juu na fadhila zao ni za juu. Wako walioenda katika baadhi ya wanazuoni wanasema wanakuwa juu ili viumbe wawashuhudie kwa wema waliofanya duniani. Wako baadhi ya wanazuoni, ndugu zangu, wanasema hawa shingo zao zitakuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama, siku ile ya mahshar, jua litasogea. Litakaposogea lile jasho litakalokuwa linakuja litakuwa linapanda juu, linakuja jasho lako saa ingine linaweza likakufunika, linaweza kufika kwenye miguu, kwenye magoti, wama ila dhalika, lakini hawa watakuwa salama. Hiyo kisha tuangalie safu al-awwal, hii safu ya kwanza ndugu zangu. Hii katika vitu muhimu sana ndugu zangu ni sisi kuswali safu ya kwanza. Ni wangapi leo katika Waislamu anaingia msikitini mapema, lakini anakaa wapi? Anakaa kule nyuma. Sababu yake nini? Sababu yake ni nini? Wewe umekuja mapema alafu unaachia fadhila mtu aliyechelewa hakuswali hata baadi nani tahiyatul masjid, kwa kuwa anajua anakuja anasimama hapo anasubiri hakimu anaswali hapo. Sasa nani kamzidi mwenzake? Ndugu zangu sikilizeni. Mtume anasema laiti watu wangejua umuhimu wa huu mstari wa kwanza, kila mtu hapo tungekuwa tunagombania tufike mahala tupige kura. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muawiya kama sikosea, ambayo iliyo katika Sahih Muslim, kama sio Muawiya ni Irbad, lakini moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema mmoja katika masahaba, kana nabii sallallahu alaihi wasallam yastaghfir li saffi al-awwal thalatha thumma thani. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, akiombea msamaha, kuwaombea msamaha walioswali mstari wa kwanza mara tatu mara tatu, akimwambia Allah, naomba wasamehe mstari wa kwanza, wasamehe mstari wa kwanza, wasamehe mstari wa kwanza. Kisha ndio anakuja mstari wa nini? Wa pili. Ibn Uthaymeen alipokuwa akizungumza masaili haya katika fadhila na ubora wa safu, wanasema yule ambaye mwenye kuswali malipo yake yanakuwa mengi zaidi, Kila anapokuwa karibu na yule imamu. Ndio maana huyu aliyesimama nyuma ya imamu malipo yake ni yanakuwa zaidi, alafu anafuatia. Ndio maana safu zinakwenda hivi, zinakwenda hivi, lakini kila unapozidi kuwa karibu na imamu ndipo malipo yanapokuwa mengi sana. Lakini usije ukatumia akili ukasema ili kuwa na imamu karibu na imamu, watu kama mstari haujajaa, ngoja mimi nikae hapa nyuma, kwa kuwa bado nakuwa la, wewe uko mstari wa pili, unatakiwa uwe mstari wa kwanza. Nini cha kufanya ndugu zangu? Tunajisahau. Ni mara ngapi iqama inakuwa tuko chini na hatuna kazi yoyote, hakuna shughuli yoyote, tunazungumza, lakini haifiki mahala tukashtuka kwamba ni adhana tuingie ndani. Ni mara ngapi tunakosa rakaa mbili za tahiyatul masjid? Tuko hapa chini humu, haya maeneo ya rakaa mbili za kablia tunazikosa. Ni mara ngapi sisi tumepoteza vitu vingi? Tunakuja kwenye swala rakaa ya tatu, tumekuja kwenye swala rakaa ya nne, tumekuja kwenye swala rakaa ya tano. Kwa nini hudiriki takbiratul ihram na ukapata na safu ya kwanza? Malipo yake ni makubwa sana. Kikubwa ni kwamba ujipangie wewe kama Muislamu. Inapokuwa ni saa 7, basi wewe ingia msikitini, pameadhiniwa hapakuadhiniwa, ile saa 7 upate rakaa 4 kabla ya dhuhuri, na baada ya swala kuna darasa usikilize, wakimaliza upate rakaa mbili za baadia. Umeongeza sehemu kati ya nini? Umeongeza sehemu kati ya amali zako. Tunatakiwa tuwe serious katika kumwabudia Allah, ndugu zangu, tusiachie mambo hivi hivi. Yaani inakuwa kama sisi tunakwenda sasa ile tunasema kwa watu katika lugha ya kisheria baraatu dhima, yani tunaswali tuondoe dhima, tusije tukaulizwa, tusifike huko. Tuswali ili tuje katika lengo lile la swala ambalo baadaye manufaa yake ni makubwa, wewe mwenyewe ambaye yatakuweka uwe vizuri. Ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullah. Kabla ya salamu ni kwamba imamu alisahau, hii ni rakaa ya tatu au ya nne, na imamu akibabaika rakaa ya tatu au ya nne, yeye anajengea chini, ndio kiuhalisia. Kwa hiyo akajengea chini ni ya tatu, aende ya nne. Alipofika akasikia subhanallah, hii sasa inakuwa ni ya nne. Pia shaka yake anaiacha, anafuata yakini. Kwa hiyo hii sasa kwa kukaa ndio yakini rakaa nne. Sasa kinachofanyika pale ni kufanyaje? Ni kabla ya swala unatoa nini? Salamu. Hii sijida ya sahau kabla ya salamu. Lakini kwa faida pia, kama imamu angebaki na watu wote wakasahau wakainuka, lakini baadaye huku kati amerudi imamu, kuna watu wale hawakuinuka, walikuwa wanamwambia subhanallah, na baadhi ya watu wameinuka na imamu akabaki pale pale. Wakati anatoa salamu, akija akidiriki kabla ya kumaliza swala nimezidisha, anachopaswa kufanya ni atatoa salamu ya swala, alafu atasujudu rakaa mbili za kusahau baada ya nini? Baada ya salamu, kwa sababu ameleta nguzo ya tano na imekamilika. Simeelewa? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.